Magonjwa unaweza ukasimama. Jina la Yesu likitajwa, hapana laana itasimama. Kwa nini? Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Mungu wa miungu, hakuna kama yeye.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema kama sisi Mungu alimshuhudia mwanaye, alafu tumempokea mwanaye, sisi tumebeba ushuhuda. Unapotembea njiani kama umeokoka, maanake umebeba ushuhuda, ndani yako pana ushuhuda.
Ndio.
Unaweza ukamwambia mtu hayo magonjwa yanaweza kukuachia, hizo dhiki zinaweza kukuachia, hayo mateso yanaweza kukuachia. Unaweza ukabadilisha, usiwe mganga ukawa mchungaji, ukachunga watu.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaacha uaguzi wa kuwachumia watu mitishamba, ukaanza kuwasomea neno, alafu ukaomba kwa jina la Yesu wakapona magonjwa yao.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebeba ushuhuda.
Ndio.
Yesu Kristo yuko ndani yako. Yesu Kristo yuko ndani yangu. Kazi yetu ni kumwamini Yesu tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kuamini tu.
Ndio.
Ni kuamini tu. Biblia inasema amini tu, yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yesu akamwambia yule baba, Marko sura ya 9 mstari wa 23, anasema ukiweza utusaidie. Yesu anasema nikiweza, yote yanawezekana kwake aaminie.
Amen.
Kazi yetu ni kuamini. Tukimwamini Yesu Kristo yote yanawezekana.
Amen.
Uzima unawezekana, uponyaji unawezekana, afya njema inawezekana.
Ndio.
Watu wanaweza wakaacha dhambi tena wakamrudia Yesu.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Anasema Asiyemwamini Mungu
Amen. ambaye hajaokoka bado
amemfanya kuwa mwongo.
Anafanya kama Mungu hajatoa ushuhuda bado. Yaani mtu ambaye hajaokoka anasema hivi, Yesu Kristo hajatoa uhai wake bado. Wakati Mungu alimtoa mwanaye akamfanya awe ushuhuda, na yule mwana sisi tuliompokea tumebeba ushuhuda. Huyu ambaye hajaokoka bado hajui ya kwamba Yesu Kristo ndiye ushuhuda. Yesu Kristo alikufa akafufuka siku ya tatu, na leo yu hai, anataka aishi ndani yake.
Ndio.
Kwa kama hajaamini anamfanya Mungu kuwa ni mwongo, lakini Mungu sio mwongo. Anasema hata watu wote wasipoamini, yeye anadumu wa kuaminiwa siku zote. Hata watu wakisema hapana wokovu, watu wakisema hapana Mungu, Mungu anaishi, Mungu yu hai, Mungu yuko mpaka leo.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende wote turuke, twende Waibrania 9. Amen.
Biblia inasema lakini Kristo akiisha kuja,
Lakini Kristo akisha kuja,
aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema. Sasa tuishi hapa kwanza. Kuhani maana yake ni nani?
Ndio.
Kuhani maana yake ni mpatanishi.
Ehe.
Tukizungumza kuhani tunazungumza mpatanishi.
Ndio.
Na anapatanisha kitu gani? Anapatanisha watu na ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho umegawanyika katika maeneo mawili: ulimwengu wa roho wa giza, ulimwengu wa roho wa nuru. Manake wako makuhani wanaitwa waganga wa kienyeji, wana kazi ya kuwapatanisha watu na ulimwengu wa roho wa giza, ambaye mfalme wao ni shetani na mwisho wao ni katika lile ziwa la moto.
Ndio.
Lakini yuko kuna kuhani anaitwa mchungaji Makunja ambaye nasimama hapa.
Ndio.
Kazi yangu ni kuwapatanisha watu na ulimwengu wa roho wa nuru. Ulimwengu wa roho wa nuru, mfalme wake ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, na mwisho wake, hatima yake ni kuingia mbinguni katika uzima wa milele.
Amen.
Kwa Kristo alipokuja alikuwa kuhani.
Amen.
Alisimama katika zamu ya upatanisho.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kristo Yesu alipokuja, Kristo Yesu wakati anazaliwa, alikuwa anazaliwa kama mpatanishi, mtu ambaye anasimama kati ya mtenda dhambi na mtakatifu Mungu, mtu ambaye anasimama katikati ya dunia na nchi, hajakanyaga Ibohora, yuko katikati ya Ibohora na mbingu, hajakanyaga Tanzania, yuko katikati ya Tanzania na mbingu. Kazi yake ni kuipatanisha Tanzania na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye kuhani. Tukizungumza akishakuja Kristo ambaye ni kuhani, maanake akishakuja mpatanishi, tunapofikiri habari za Mungu tunaye mpatanishi mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Hatuna wapatanishi wengi.
Amen.
Hatuna wapatanishi. Yaani tukisema ulimwengu wa roho wa nuru, kiunganishi baina ya sisi na ulimwengu wa roho wa nuru ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Kwa kama mtu hamwamini Yesu, maana yake hajaunganishwa bado.
Ndio.
Hata kama anasali, hata kama ni mhubiri, hata kama ni mchungaji, hajaunganishwa bado. Kwa nini? Hajakutana na mpatanishi kuhani.
Amen.
Endelea kusoma.
Mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa
Ndio. Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono,
isiyofanyika kwa mikono,
maana yake siyo ya ulimwengu huu.
maana yake isiyo ya ulimwengu. Ziko hema za ulimwengu, yako majengo ambayo wanadamu wamejenga, yako makanisa ambayo watu wameyajenga, wanayaita makanisa, yanaitwa mahekalu, yanaitwa majengo. Yesu Kristo hakuja kuwapatanisha majengo na Mungu, alikuja kwa hema lililokuu.
Ndio.
Hema lililokuu ili hapa,
Amen.
ili hapa.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 3:16 anasema amjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Mungu. Amjui. Na Korinto wa kwanza 6:19 anasema ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu. Maana wakati Yesu Kristo anakuja, alikuja kunipatanisha mimi na mbingu, alikuja kukupatanisha wewe na mbingu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuipatanisha HHS na mbingu, sio kuipatanisha dhehebu XYZ na mbingu.
Ndio. Ndio.
Alikuja kuwapatanisha watu na mbingu. Shauku ya Mungu ni watu na mbingu, sio makanisa na madhehebu na madini. Shauku ya Mungu ni watu na mbingu.
Amen.
Alikufa kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya dini zao.
Amen.
Wao tu wamejitungia taratibu na kanuni za kutengeneza dini, alafu wanajisikia fahari wakitembea, sisi dini yetu ndo nzuri, sisi dini yetu ndo kubwa, sisi ndo tuko wengi zaidi, sisi ni wachache zaidi. Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya hayo.
Ndio.
Alikuja ili watu wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi.
Wala si kwa damu ya mbuzi
Sio kwa damu ya mbuzi na ndama.
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe.
Oho, tumefika mara pangu.
Ndio.
Nasema gharama ambayo Yesu Kristo alikuwa analipa ya kwamba kazi ya damu ya Yesu.
Ndio.
Manake kabla Yesu hajazaliwa alikuwa akienda kuhani anaitwa Haruni, lazima achinje mbuzi.
Ndio.
Akija kuhani anaitwa Eliazari, lazima achinje kondoo.
Yes.
Akija kuhani anaitwa Finiasi, lazima aje na makinda mawili ya njiwa ili achinje damu imwagike.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo alipokuja anasema, mimi nakuja kama kuhani, siji na damu ya mbuzi, siji na damu ya kondoo, bali ni damu yangu mwenyewe.
Ndio.
Manake Yesu Kristo alikuwa anatupatanisha na mbingu kwa damu yake.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa anatoa uhai wake, alikuwa atoi uhai wa mbuzi.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nafundisha nasema, hapana kuhani kama Yesu.
Ndio.
Hapana mpatanishi kama Yesu. Hapana mwanzilishi wa dini aliwahi kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Hapana.
Amen.
Hapana mganga wa kienyeji aliyewahi kujikata kichwa ili wagonjwa nao watibia wapone. Hayupo.
Hayupo.
Yesu Kristo pekee ndo aliyetupenda akatoa uhai wake kwa ajili yetu, akamwaga damu yake.
Ndio. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu.
Amen.
Wengine ni wababaishaji tu.
Ndio.
Wanatokea mayesu mengi tu sasa hivi huko duniani. Anaibuka tu mtu anasema mimi ni Yesu. Mmoja juzi juzi wakachonga msalaba kule wakamning'iniza pale. Mbaigiza kama wanaume kufa kama Yesu. Mayesu tu yanatokea huko duniani. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, anasema hivi, wakati ninataka kumpatanisha mwanadamu, anasema sio hema lililotengenezwa kwa mikono. Mwanadamu ambaye amefanywa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Anasema Yesu Kristo alipokuja zamu ya kumpatanisha, ili mlazima atoe damu.
Ndio.
Maana yake ili Ibora ipatanishwe na mbingu lazima tuachilie damu. Kwa siku zote sita lazima tuachilie damu. Mashariki damu, magharibi damu, kusini damu, kaskazini damu. Kama unanielewa mshangilie Yesu.
Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndiyo tukimaliza siku hizi sita utaona matokeo.
Ndio.
We mwenyewe utajua ya kwamba damu ya Yesu imeenda magharibi, damu ya Yesu imeenda mashariki, damu ya Yesu imeenda kusini, damu ya Yesu imeenda kaskazini.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo imebatilisha damu za kafara za wanadamu waliozikwa wakiwa hai Ibohora, wanadamu waliozikwa wakiwa hai Swaya, wanadamu waliozikwa wakiwa hai Nyang'ata.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inaweza kubatilisha,
Amen.
inaweza kubatilisha.
Amen.
Hivyo vikuku vikuku wanachinja siku zote, kalete kuku wa blue, kalete kuku wa kijani, hivyo vyote tunabatilisha kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Hao waliovitoa hivyo hata hawakutoa uhai wao. Yesu Kristo hakuchinja mbuzi, Yesu Kristo hakuchinja kondoo, Yesu Kristo alitoa damu yake.
Amen. Ndio.
Msingi thabiti, uone damu ya Yesu Kristo ambayo tutakuwa tunaisema kwa siku 7, imefanya kazi ya upatanisho, imefanya kazi ya ushahidi, imefanya kazi ya kutununua. Damu ya Yesu Kristo inazungumza, imebeba uhai wa Yesu.
Amen.
Maana yake damu ya Yesu Kristo. Nimewafundisha watu wa Mungu nikwambie hivi, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Wakati Mariamu amechumbiwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, Mariamu akaonekana ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawafundisha watu wa Mungu nikasema, kwa nini Mungu asingesubiri tu kidogo? Kwa sababu Mariamu tayari alikuwa ameshachumbiwa huyu. Ilikuwa ni muda tu kidogo aolewe na Yusufu. Kwa nini asingesubiri tu kidogo ili angalau Mariamu aolewe na Yusufu? Anapoonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndio, lakini angalau kumfichia aibu ambayo Mariamu alikuwa nayo mtaani siku zile.
Ndio.
Kwa sababu watu wote walimsengenya Mariamu, kanajitia karokole, kanajitia kananena kwa lugha. Angalia leo, angalia leo. Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walimsema vibaya, lakini nikafundisha kwa nini? Kwa sababu Mariamu angeolewa na Yusufu, maana yake Yesu Kristo angezaliwa na DNA za Yusufu.
Ndio.
Kama Yesu Kristo angezaliwa na DNA za Yusufu, tungekuwa tukiachilia damu ya Yesu Ibohora, usingeona matokeo, kwa sababu damu ya Yusufu, DNA za Yusufu bado zina madhaifu ya kutosha.
Ndio.
Lakini damu ya Yesu Kristo ilibeba DNA za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ilikuwa na uhai wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo tukiachilia damu ya Yesu, tunaachilia uhai wa Yesu, tunaachilia uhai wa Roho Mtakatifu, tunawachilia uhai wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Unaenda kulia, unaenda kushoto, unaenda mbele, unarudi nyuma, unapanda juu, unashuka chini.
Amen.
Ile damu ya Yesu inayonena mema, inanena mema kwenye ardhi, inanena mema kwenye anga, inanena mema kwenye miti ya kichawi, inanena mema.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, tukiachilia damu ya Yesu tunaweza kulipua vichaka vya kichawi.
Ndio.
Tunaviwasha moto, wanalala usiku, wanaamka kesho asubuhi, vyote tumeviteketeza kwa moto.
Amen.
Sio moto wa kiroho. Wanaamka asubuhi wanakuta masisi.
Amen.
Hayo ndio maombi yangu kabla tujamaliza siku 6 hapa.
Amen.
Kabla hazijaisha siku 6 hapa, watu wakute miti ambayo walikuwa wanafanya matambiko imekauka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wakute vichaka ambavyo walikuwa wanaenda wanajificha pale, wakute vimekauka vyote.
Amen.
Tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Siku hizi 6 tunaachilia damu ya Yesu.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana yake nasema hivi, hii damu imebeba uhai. Ukisikiliza damu uwe unajua uhai.
Ndio.
Damu ya ng'ombe ujue ina uhai wa ng'ombe. Damu ya kondoo ina uhai wa kondoo.
Ndio.
Damu ya Makunja imebeba uhai wa Makunja. Damu ya Yesu Kristo imebeba uhai wa Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo. Endelea kusoma kidogo. Nimalize ili tuombe kidogo kabla hatujamaliza.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu
Kupitia damu yake Yesu Kristo aliingia mara moja katika patakatifu,
akiisha kupata ukombozi wa milele.
akisha kupata ukombozi wa siku zote. Maana angalia, kupitia damu ya Yesu Kristo tumekombolewa, hatutarudi nyuma tena.
Amen.
Kupitia damu ya Yesu Kristo tumenunuliwa moja kwa moja, inaitwa ukombozi wa milele.
Amen. Amen.
Sio ukombozi wa kitambo, sio ukombozi wa miaka 5, sio ukombozi wa miaka 6.
Ndio. Ndio.
Hatuwi wazima kwa miaka 7, tunakuwa wazima siku zote.
Ndio. Eh. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Yaani tuko hai, tunatembea, hata watu wanashangaa, mbona huyu jamaa tulihisi amki leo, tunaamka, tuna uhai.
Eh. Eh.
Kwa nini? Ukombozi wa uhai wetu Yesu alilipa zamani kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Alishalipa. Hiyo ndio raha ya kwamba watu wakija kwa Yesu wanakuwa na uzima ndani yao.
Ndio.
Tunaishi katikati ya wachawi, haturogeki.
Amen.
Hata wao wenyewe wanatushangaa, sema da, kajamaa kana roho ya paka akafi. Wanashangaa. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Tumerudishwa katika ufalme wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Yesu Kristo alipokuwa anakufa alikuwa anamwaga damu, alikuwa analipa fidia ya damu.
Ndio.
Ile fidia ilipotolewa, sasa tuko hai, sasa tumekombolewa, sasa tuko ndani ya Yesu, uzima ni haki yetu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea kusoma kidogo.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu utakasa
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu na takasa
hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo?
na kusafisha mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika Agano la Kale alikuwa akija mtu ametenda dhambi, kuhani anasema njoo na makinda mawili ya njiwa, njoo na makinda mawili ya njiwa. Lakini walikuwa wananyunyiziwa damu, yule njiwa anachinjwa, wanakinga damu kwenye bakuli. Walikuwa wanachukua tawi la hisopo, wanaenda kwenye miimo ya milango, wanarushia rushia damu.
Ndio.
Wakati wa ukombozi wa Pasaka, unakumbuka wakati wamechinja mwana kondoo wa Pasaka, wakachukua tawi la hisopo wakachovya kwenye bakuli la damu, wakaanza kurusharusha.
Ndio. Ndio.
Ile damu ilitosha kufanya utambulisho. Wakati malaika anapita anataka kuangamiza, alipoiona damu akasema, hapa na kamwe Ibrania, hapa humu ndani hatuwezi kuwa mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Maana yake tukipata damu ya Yesu Kristo, wachawi wakituona wanatutambua, majini yakituona yanatutambua, wachawi wakituona wanatutambua haraka, wanashangaa, wanasema hivi, huyu mtu sijui amejificha wapi.
Amen. Eh. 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 Ndio. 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 Eh. Ndio.
Kila tukimtafuta hatumuoni.
Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Katika maisha yetu damu ya Yesu inatufunika.
Amen.
Anasema kama ilitumiwa damu ya kondoo, damu ya mbuzi na majivu ya ndama, watu wakanyunyiziwa, alafu miili yao ikatakasika.
Ehe. Ndio. Eh. Eh.
Je, sio damu ya Yesu Kristo ya kwamba ikija saa ya magonjwa, tukiachilia damu ya Yesu magonjwa yanaondoka kwenye mwili?
Eh. Amen. Amen.
Sio tu ukombozi wa roho, hata ukombozi wa mwili.
Ndio. Amen.
Damu ya Yesu ikiachiliwa, mwili ambao umepooza unaweza ukapata nguvu tena.
Ndio. Amen.
Mahali ambapo pana uvimbe kwenye mwili, uvimbe unaweza ukaondoka tena.
Amen.
Mahali ambapo pana maumivu ya kichwa, sio lazima tulete panado, sio lazima tulete sindano.
Eh.
Tunaweza tukasema naachilia damu ya Yesu Kristo, alafu kichwa kikaacha kuuma.
Amen.
Hii ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Anasema kama damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za ng'ombe ziliweza kusafisha mwili, je, sio zaidi damu ya Yesu?
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Damu ya Yesu Kristo ni zaidi.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ni zaidi.
Amen.
Imebeba uhai wa Mungu Baba, imebeba uhai wa Roho Mtakatifu, imebeba uhai wa Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa angalia mtu wa Mungu, tukisema naachilia damu ya Yesu, angalia ukiwa tu umejifunza unaelewa naachilia damu ya Yesu, maana yake namwachilia Yesu.
Amen.
Sio kimiminika hiki.
Ndio.
Aka sio kama una kabakuli nasema angalau nichukuliage nyingi nyingi kwenye kabakuli niende nayo.
Eh.
Ulipompata Yesu umeipata damu ya Yesu tayari ndani yako.
Amen.
Yuko hai, anaishi ndani yako. Maana tunasema tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina vitu vikubwa viwili inafanya. Cha kwanza inatakasa, cha pili inaangamiza.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunaweza tukaituma damu ya Yesu ikafanya utakaso, lakini pia tunaweza tukaituma damu ya Yesu kama silaha ikaangamize.
Ndio.
Kwa hiyo ni machaguo yetu.
Amen.
Sisi ndo tunachagua ya kwamba jioni ya leo iende kama kitakasio, jioni ya leo iende kama silaha, ikikuta mchawi inafyeka.
Amen. Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni maamuzi yetu, tunajua kazi ya damu ya Yesu, ya kwamba tunaweza kusema huo ni upanga wenye makali ukatao kuwili, ninaiachilia damu ya Yesu kama upanga.
Amen.
Ikienda hapo haina cha kutakasa hapo.
Ndio.
Ikienda hapo nasikia mganga XYZ amefia usingizini, tuliituma kama upanga.
Ndio. Eh.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiituma kama kitakasio, utasikia mganga XYZ amekuja kuungama dhambi zake, ameleta na vibuyu vyake, ameleta na vinyago vyake.
Eh. Eh. Eh.
Leo amegeuka, ameamua kumwangalia Yesu tena.
Ndio.
Tumeituma damu ya Yesu kama kitakasio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipotupenda akamtoa Yesu.
Ndio. Eh.
Yesu akatoa uhai wake kwa ajili yetu.
Amen.
Uhai wa Yesu ulibebwa katika damu.
Ndio.
Maana angalia damu ya Yesu wakati inamwagika. Kwa hiyo kesho na kuendelea nitakuwa ninapiki kila eneo kukuonyesha. Angalia hapa damu ilimwagika hapa kwa Yesu.
Amen.
Angalia hapa damu ilimwagika hapa kwa Yesu. Kazi yake ilikuwa nini? Angalia hapa damu ilimwagika kwa Yesu. Kazi yake ilikuwa nini? Angalia pale kwenye mguu, kazi yake ilikuwa nini? Kwa tutakuwa tunakwenda very strategic, very systematic.
Amen.
Hatupigi holela. Tukiamua kupiga miguu, tunapiga miguu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tukiamua kupiga mikono, tunapiga mikono kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Tukiamua kupiga vichwa, tunapiga vichwa kwa damu ya Yesu. Sio holela holela.
Amen. Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unakutana na watu wanamwaga damu ya Yesu holela holela tu.
Eh.
Anapanda tu kwenye gari, dereva anavuta sigara, anasema nampakaza dereva damu ya Yesu, atuendeshe salama. Huko vizuri wewe.
Ah, ah.
Wewe unajua ni kupakaza pakaza, unajua ni rangi hiyo ya nini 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 zile wanapakaga kwenye mageti, red oxide, unapakaza popote. Yesu asifiwe.
Amen.
Hatupakazi popote, tunakuwa very smart, very systematic.
Ndio.
Tunasema huyo ana tatizo la miguu, tuachilie damu ya Yesu kwenye miguu, na Yesu Kristo alitoa damu kwenye miguu.
Eh. Ndio.
Huyu ana shida, ana vichomi kwenye mbavu, tuachilie damu ya Yesu iliyotoka kwenye mbavu.
Eh. Ndio.
Lazima uwe smart.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usimame usogee mbele kidogo. Kwa siku hizi 5 sasa zimebaki. Leo tulisema ni siku 6, imeisha ya kwanza. Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Jambo jipya linaenda kutokea. For sure we believe in God. Kitu kipya, jambo jipya la kumpa Yesu utukufu linaenda kutokea. Na utaliona kwa macho yako.
Amen. Amen.
Utaliona kwa macho yako jambo jipya linaenda kutokea.
Amen. Amen.
Kitu kipya katika jina la Yesu Kristo kinaenda kutokea. Jesus. Karibu tuabudu kidogo. Alafu utaomba.
Yes.
Utafanya maombi hapa ya kusema Yesu Kristo,
Hallelujah.
Yes.
tunafunika vyombo vya muziki kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tunafunika kanisa kwa damu ya Yesu. Tunafunika anga la Ibohora kwa damu ya Yesu.
Yes.
Yes.
Tunafunika ardhi yote kwa damu ya Yesu. Hakuna jini litatembea. Hakuna uchawi, hakuna wachawi watafanya vikao usiku.
Yes. Yes.
Hakuna, kwa sababu tunazaa na tumesimamishwa hapa kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Yes.
Karibu.
Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Nikuone, nikuone, nione damu yako, natamani nikuone, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema. Natamani nione, nione damu Ikinena mema, ikinena mema, natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema, natamani nione, natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema, natamani nione, nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena natamani nione, nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena natamani,
Mema. Natamani mema. Natamani nione, nione damu yako ikinena mema,
ikinena mema, ibohora, ikinena mema mahali hapa Bwana, natamani nione hiyo damu yako
ikinena mema. Natamani nione damu yako ikinena mema,
ikinena ikinena
ikinena mema. Natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema. Natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema. Natamani nione, nione damu yako ikinena mema, ikinena mema.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako unadumu kizazi hata kizazi. Hakuna kama wewe jemedari, hakuna kama wewe Kristo Yesu. Muumbaji wa mbingu na nchi ni wewe, jemedari wa haki ni wewe, mwamba wa uzima ni wewe. Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasimama sasa katika zamu ya kikuhani, ninasimama sasa katika zamu ya kikuhani. Baba ambaye umeachilia neema hii na nafasi hii, tusimame kwenye viwanja hivi kwa siku zote hizi Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama katika zamu yangu kama vile ambavyo neno lako linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninasimama katika zamu yangu, ninasimama katika zamu ya kikuhani, ninasimama katika zamu ya kikuhani, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaingia katika ofisi yangu sasa na mavaa mavazi ya kikuhani, nimevaa mavazi ya kikuhani. Baba, nasimama kati ya nchi na mbingu, nasimama kati ya nchi na mbingu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa zamu yangu na kwa nafasi yangu ninaachilia maingilio ya malaika sasa katika jina la Yesu. Naachilia maingilio ya malaika sasa kwa jina la Yesu. Wale malaika zako wa vita, wale malaika zako wa vita ambao wanaitikia Tunapoachilia damu ya Yesu, ambao wanaitikia tunapoachilia damu ya Yesu jioni ya leo katika jina la Yesu.
Rapakosaitarabosa mandalebakosi. Etamando mosa mandalepakosi.
Naachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye anga la mahali hapa, naachilia damu ya Yesu Kristo.
Etamando mosa mandalepakosi. Etamando mosa mandalepakosi.
Baba Ibohora, Zwaya, Tanzania, Mbeya vijijini, Mbeya mjini, Mbeya yote Bwana, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuzidi damu za kondoo, kuzidi damu za mbuzi, kuzidi damu za kondoo, kuzidi damu za mbuzi, kuzidi damu za mafahari.
Ratolia bosa la mandalepakosi. Etemando mosa mandaboshi. Etamando mosa mandalepakosi. Etarabosa la manda boshe na makosi. Rapakoseteria lebosa la manda boshi.
Ninaiachilia damu yako sasa, naachilia damu yako sasa, upande wa mashariki, upande wa magharibi, upande wa kusini, upande wa kaskazini.
Rataboseta labosa la manda boshe. Rakate mandoria mosa manda bosi. Rapakate de boshe tarabando le pabosi.
Rapakata eparakadosa ramamashakata eparakadia rimamosakata aparakadosa rapapaparakadosi eparakadosa kata rapapapariandarababosaina keparakadosi nimosaika rikapaparakadosi eparakadosa katamatarababosaina rimamosa katarakadosa rapapapariandarababosaika rikabosa katarakadosa rapapapariandarababosaina kaparakadosa kata ripoporokodosi ekarakadosi nimosaina rapapapariandarababosaina rapapaparakadosi rimamosa katarakadosi eparakabosha katamatarababosaina rapapaparakadosi eparakadosakata.
Elianto de maya lebosha tarabakose. Rakokotoria ne mosa la manta boshea. Entene maya ne pakasete bosa itamose. Raboboshi nikarianta na makosela. Rapapania korianta na makosela. Rapaparianto le makose nikarianto boshaya. Entele mandoria kantole pakasela. Rakoshianta la bakoselianta la bashina. Rapasini korianta la makosela. Oshimando ya bosa la manda bose. Nekemando ya kanto ya manda la ipakose. Rapakasetoria lebosa la manda bosela. Rapasianto lebosa la manda bosela.
Ninasimama katika saa ya kikuhani kuachilia damu ya Yesu iende kama silaha, iende kama silaha, iende kama silaha kuharibu nguvu zote za giza, kuharibu wale makuhani wa giza, wale makuhani wa giza, wale makuhani wa giza.
Rapaparianto makatele basela. Rapapakaitara bakoselikariantose. Shapakoseita la bosa la manda bose. Samanto ya manda la pakaseke botoria. Otaramando ya bosa la pakoseya.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikawateketeze, ikawasambaratishe, ikawaharibu.
Randa la bosa rapakarianto le makoseya. Randa la manto ya bosa la manto le makoseya.
Ninaituma kama silaha sasa, mashariki iende kama silaha, magharibi iende kama silaha, kusini kama silaha, kaskazini kama silaha, juu kama silaha, chini kama silaha.
Epekatara bakaseto le manda bosela. Rapaseto le bosa la manda boseya. Opapanianto le bakaskotoria.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iende, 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 damu ya Yesu Kristo.
Rakasianto le bakosa nikariando bosela. Rapapakaito le bakose nikariando seria.
Rapakado eparakadosa rapapaparakadia ekarababosakata rimabosakatarakadosi rapapaparakadia eparakadosakata rapapaparakadosi eparakadosakata.
Rapasianto le manda le pakoseria. Onia parabakosenta la mando bosela. Ekandoria le bosa la manda bosela. Nakoria manto le bosa la manda bosela.
Ninaachilia damu ya Yesu sasa, malaika zako ambao wanaitikiwa tunapoituma damu ya Yesu waende sasa, waende sasa, waende sasa kwenye hivyo vichaka vya kichawi, kwenye hiyo miti ya kichawi, kwenye hizo njia panda, pale walipokaa vikao, pale walipokaa vikao, katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu, katika
Rapapasaitaria mando boseria. Randele bakaito le bosa la manda bosela. Rapasianto le bosa la manta bosela. Rapasianto rebakataya nemakoseria. Etemandoli bosa manda boseria. Etemandoli bosa la